Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world.
As we give thanksgiving, multiplication is taking place.
Tunapopeana shukrani, yaani kuongezeka kuna
May your bank account multiply.
yaani akaunti yako iongezeke.
May the wisdom of God multiply in you.
Nasema hekima ya Mungu iongezeke maishani mwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Thanksgiving must precede praises.
Yaani shukrani lazima itangulie sifa.
In the same manner, every prayer you begin to make, thanksgiving must precede the prayer.
Vile vile kila maombi unapoanza kuomba, yaani shukrani lazima ifungue mlango,
Because thanksgiving is a key that opens heaven doors.
kwa sababu shukrani ni funguo ambayo inafungua malango ya
Our prayer points are changing tonight.
Maombi yetu yanabadilika leo, maisha yetu ya maombi yanabadilika leo,
Our prayer life is changing tonight. The light of understanding is entering us.
nuru ya ufahamu inakuingia, yaani unaanza kuona, unapata upendo katika maombi, unapata upendo katika vita.
You are breaking forth in prayer. You are breaking forth in praise. You are breaking forth in warfare. In the name of Jesus. If a relationship is not working, thank God for it.
Kama uhusiano wako haufanyi kazi, shukuru Mungu kwayo.
There is a power that will fix it.
Kuna nguvu ambayo itairekebisha.
If you are troubled in some areas or another,
Kama unasumbuka kwa njia moja au nyingine, shukuru Mungu kwa sababu
thank God because it is an expression of faith that even though this is the current situation,
yaani inaonyesha imani kwamba ingawaje hali hii iko hivi sasa,
but there is something in the spirit that is about to change.
kuna kitu katika ulimwengu wa kiroho ambayo iko tayari kubadilisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
You want to be somebody that say, Father, in the name of Jesus, from today, I receive grace for thanksgiving.
Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo napokea neema ya kutoa shukrani.
Benefits of thanksgiving.
Yaani faida za kutoa shukrani.
Thanksgiving preserves our lives.
Yaani shukrani inahifadhi maisha yetu.
Benefits of thanksgiving, number one.
Faida za shukrani ya kwanza,
Thanksgiving preserves our lives.
yaani shukrani inahifadhi maisha yetu.
Acts chapter 12, verse 21 to 23.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 21 hadi 23.
The Bible speaks, and upon a set day, Herod arrayed in royal apparel, sat upon the throne, and made an oration to them.
Maandiko yanasema, basi siku moja iliyolazimiwa Herode alijivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao.
And the people gave a shout, saying, "It is the voice of a God and not of a man."
Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu.
And immediately the angel of the Lord smote him, because he gave not God the glory, and he was eaten of worms and died.
Mara malaika wa Bwana akampiga, kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho.
The Bible says, Herod, arrayed in a royal apparel, sat on the throne and made an oration.
Maandiko yanasema Herode akiwa amevaa mavazi ya kifalme alikaa katika kiti cha enzi akatoa hotuba.
And when people heard that oration, they said, "This is not a man.
Na watu waliposikia hotuba hiyo wakasema, si sauti ya mwanadamu hii, yaani ni Mungu.
This is God." The man felt very comfortable.
Yaani jamaa akajisikia vizuri sana, akafurahikia ile sifa, alihisi vyema sana.
He enjoyed the glory and the praise. He felt so nice. And because he did not give God glory, hey, the angel of the Lord appeared.
Na kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, hey, malaika wa Bwana akatokea.
And the Bible says immediately the angel of the Lord smote him,
Maandiko anasema mara ghafla malaika wa Bwana akampiga,
because he took what was of God.
kwa sababu alichukua kile ambacho ni cha Mungu.
Brothers and sisters, anytime you don't give God thanks for what he has done,
Wandugu na wadada, wakati wowote haujampa Mungu shukrani kwa kile ametenda,
it works against you.
inafanya kazi kinyume na wewe.
Let me tell you, there are so many people who have been blessed in the church and they have lost regard of what God has done in their lives.
Wacha niwaambie, kuna watu wengi ambao wamebarikiwa kanisani na wameacha kukubali ya kwamba Mungu ametenda makuu maishani mwao.
It is not God who is punishing them.
Sio Mungu anawaadhibu,
It is a system that is operating in the world of the spirit.
yaani ni system ambayo tayari iko katika ulimwengu wa kiroho, kwamba ukipeana shukrani, yaani unahifadhiwa.
That when you give thanks, you are preserved. When you give thanks, you are protected.
Unapopeana shukrani, yaani unalindwa.
If you don't give thanks, you have been exposed.
Kama hupeani shukrani, yaani wewe unabakia uchi, unabakia uchi, wewe ni wa kuingiliwa.
You have exposed yourself for destruction. May thanksgiving preserve your life.
Wacha shukrani zikuhifadhi.
If Herod could have given thanks to the Lord,
Kama Herode angempa Mungu shukrani, hangekufa.
he couldn't have died. Have you ever heard believers say, "This is my life.
Ushawahi kusikia muumini anasema haya ni maisha yangu, niache vile nilivyo?
Leave me alone. This is my house in my life.
Anasema haya ni maisha yangu, yaani hapa ni mahali pangu.
Please, this is my space"? Let me tell you, Paul himself was used greatly by God.
Wacha niwaambie, Paulo alitumiwa sana na Mungu,
But he says in Galatians 2:20, "I'm not the one living.
lakini anasema katika Galatia 2:20, anasema sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu.
It is Christ living with me in me." People have died with their beautiful faces.
Watu wamekufa na sura zao nzuri, watu wamekufa yaani na mahali zao nzuri, watu wamekufa wakaacha mamilioni katika benki zao.
People have died with their handsome statures. People have died and left millions in their banks. Why?
Kwa nini?
Because they did not have it in their hearts to give God thanks.
Kwa sababu hawakuwa na shukrani mioyoni mwao kumpeana Mungu shukrani.
Your money is not yours.
Yaani pesa ulizonazo sio ati ni zako, gari ulionayo si ati ni yako, kila kitu ambacho unacho si ati ni chako.
Your car is not yours. Everything you have is not yours. There's nothing yours.
Hakuna kitu ambacho ni chako, kila kitu ni cha Mungu.
Everything belongs to God. The Bible says the earth and all that is within it
Maandiko yanasema ulimwengu na vyote vilivyomo ni za Bwana.
belongs to God. Remember to give God thanks.
Kumbuka kumpa Mungu shukrani.
Shall we rise up on our feet?
Simame kwa miguu yetu.
Imba kutoka ndani ya moyo wako. Mungu anakuhudumia sasa. Mtu aliyejeruhiwa roho anahudumiwa sasa. Mtu aliyefinyiliwa anakutana na Mungu sasa. Mtu aliyedharauliwa, Mungu anamuinua kwa heshima. A prayer of decree is a greater prayer of faith. Maombi ya kutangaza ni maombi ya kujua ya kwamba Mungu akishakwisha tenda katika rimu ya roho nikakufikia kwa mikono. Ninatangaza sasa muujiza wa kipekee juu ya maisha yako kulingana na imani yako. Pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea afya yako. Kuvunjika moyo kukaishe, uchungu wa maisha ukaishe, kuonewa kukaishe, kukaukiwa kukaishe,